Kakaangu, nakueleza katika haya maisha hamna kitu kigumu cha kutambua wewe ni nani na kujua unahitaji nini katika maisha yako. Ni mimi dadako nakueleza, naomba zingatia hilo.
Dada, hivi mbona umekuwa ukiniambia maneno ya ajabu ajabu? Kila siku unaponiita mimi unaniambia mafumbo. Yaani nakuwa sikuelewi. Unakuwa unamaanisha nini?
Usichoelewa ni nini kakaangu? Kumbuka tumebaki sisi wawili tu, mimi na wewe. Kwa hiyo zingatia ninachokuambia mimi dada yako.
Ninachokijua ni kipi sasa?
Usichoelewa ni nini? Ni mimi tumebaki tu mimi na wewe, na hilo lazima utalielewa na utalibeba tu. Yaani inabidi unielewe, mimi ni dadako ndo nakueleza hivyo.
Dada, laiti ungejua ni nini ambacho nakifanya, usingekuwa unanikalisha hapa na kuniambia maneno ya kipumbavu kama unaoniambia sasa hivi.
Unafanya nini cha msingi?
Nimemaliza.
Na ulivyokuwa na dharau unaondoka.
Mke wangu, katika hii nyumba hakuna kitu tunachokifanya cha kipumbafu na ujinga kufuga humu ndani.
Niambie mume wangu. Ujinga gani tena mume wangu? Mbona sikuelewi?
Usijizime data, usijifanye kama hujui.
Shida ni nini? Hebu niambie, mfunguka, shida ni nini? Maana kila siku uishii gubu wewe mwanaume. Hebu niambie, funguka.
Umeniona mimi ndo sina ndugu wa kuwaleta hapa, wewe ndo unaona una ndugu. Mimi naongea hadi nacheka.
Tatizo uishii na gubu wewe mwanaume.
Sasa umeona ninachokiongea? Ndio haya.
Oh, kumbe unamaanisha mdogo wangu, ndugu yangu.
Kama mwehu. Sasa mimi kinachotokea, mimi naondoka na waachia huu mji mkae mfanye mambo yenu. Maana wewe umeona huyu ndo ukimleta hapa hatakuwa mtu sahihi. Unaona, naongea anacheka anaondoka. Hizi si ndo dharau zenyewe nazozizungumzia hizi.
Lakini kumbuka ni mdogo wangu. Unajua hii ni damu yangu, siwezi kukuelewa.
Sawa, mimi si ndo nimekosa ndugu, wewe ndo una ndugu. Endelea kufuga upumbavu. Isa,
Vipi brother?
safi. Vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Kwema.
Mbona kama vile uko sawa brother?
Sipo sawa kweli. Nadhani unajua changamoto za kifamilia zinatupeleka resi. Mimi sipo sawa na shemeji yako, na hii imekuwa ni zaidi ya miezi mitatu. Amani nyumbani hakuna, furaha hakuna.
Brother, kuna msemo mmoja unakwambia hivi, ukimwona maskini amechinja kuku, ujue kuna mambo mawili, kuku mgonjwa au maskini anaumwa. Na kama itoshi, bado wahenga wanasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Na kama hiyo bado haitoshi blaza, kuna msemo mmoja unakwambia hivi, nyengo ni imara sana pale tu utakapoweza kuitumia vizuri, ukupa heshima mara mbili ndani ya shamba na nje ya shamba.
Ila Isa, mimi samahani nikukatishe ndugu yangu, wewe unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na mpaka hapa nilipofikia sasa hivi naona hata kuishi duniani kwangu sina tena amani.
Fahamu? Je, nikwambia kitu kimoja blaza, kuna msemo mmoja unakwambia hivi, tupo katika kiza kinene sana chenye upepo mkali sana, na tunapaswa kuweza kusonga kilomita 5 mbele, lakini tuko na vitu vitatu ambavyo vitapaswa kuweza kutusongesha katika nini safari yetu.
Sasa hata kama nitaweza kuyavumilia, ni lini yatakwisha?
Kitu cha kwanza, tuko na tochi Ambayo inatumia mabetri. Je, itaweza kusongesha kilomita 5 mbele? Jibu linakuja hapana. Tuko na chemli ambayo inatumia utambi pamoja na mafuta taa na yai pia likiwepo katikati. Je, litaweza kutusongesha kilomita 5 mbele? Jibu linakuja hapana, blaza Mende. La mwisho tuko na kibatari ambacho kinatumia utambi pamoja na mafuta taa. Je, kitaweza kutusongesha kilomita 5 mbele katika ule upepo mkali? Jibu linakuja hapana. Mimi nisizunguke sana blaza, kama mwanzo nilivyoweza kuongea, nyengo ni imara sana pale tu utakapoweza kuitumia vizuri, ukupa heshima mara mbili ndani ya shamba na nje ya shamba. Blaza, mimi sina lingine la kuongea.
Isa. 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 Mbona kila anapojaribu kwenda kuomba ushauri mambo yanakuwa magumu?
Ah, niambie kakangu, maana umeitaita sana, shida ni nini? Maana ushaanza kudekadeka, mamako hayupo hapo.
Ah, maisha kweli dharau.
Ha? Dharau tena kwa sababu gani?
Sasa muda wote mimi nimekaa hapa mjini karibia mwezi sasa unafika sasa. Hata demu. Da unashindwa unitafutie hata demu.
Ha?
Maisha gani haya sasa?
Sasa wewe unataka demu na kazi gani? Wewe mwenyewe unakula hapo ugali kwa shemeji yako wa shikamoo. Haya, umlete mtu tena nitafutie mimi shida. Wewe usinitafutie mimi bala.
Ah, nitafutie hata rafiki yako dada. Mimi siwezi ishi mwenyewe bana. Maisha gani haya naishi?
Utaweza kumhudumia lakini. Si unajua watoto wa mjini.
Kwa unanipinga au vipi?
Sio nakupinga, sasa utampa nini?
Ah, unanipinga au vipi?
Haya basi nitakutafutia.
Eh, nitafutie pisi sasa.
Mimi nakupenda, si unajua tuko wawili, nakutafutia.
Pisi imenyooka.
Mweupe mrefu ana kashepu nini, si ndio unataka?
Ah, mweupe yani nataka pisi imenyooka.
Nini tena kakangu jamani? Vipi tena jamani kakangu? Shida ni nini jamani? Ah, subiri, subiri.
Maji, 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 maji. Ai. Wai sasa. Ah.